Kubwa, kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika, lakini pia hapo maelekezo ambayo Mwenge wa Uhuru tumeelekeza, tunaomba usimamizi na kuhakikisha wana TARURA kwa maelekezo yote ambayo maelekezo na Mwenge wa Uhuru mnatekeleza. Na nikukumbushe pia maagizo yote ambayo yanatolewa na Mwenge wa Uhuru kimsingi ni itifaki ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati mwingine taasisi mnayo tabia ya kudharau dharau. Ombe sana maagizo ambayo yametolewa na Mwenge wa Uhuru, wana TARURA mhakikishe mnatekeleza na kwa wakati, ili kuhakikisha usalama pamoja na dhamira ya dhati kwa hiki ambacho tumekitengeneza kama na mradi. Na baada ya kutekeleza maagizo hayo, nitahitaji taarifa pamoja na picha kabla na baada, ili kujiridhisha kwa maagizo ambayo limetolewa na Mwenge wa Uhuru limefanyiwa kazi kwa wakati. Kinyume na utaratibu wa maelekezo na maagizo ambayo tumeelekeza, basi kama Mwenge wa Uhuru pia hatua nyingine zitaendelea.
Kwenye mto Mwalisi na kupelekea kubomoka kwa daraja la Mababu na kukatika mawasiliano katika kata za Mababu na kata za jirani ikiwemo Makwale, Ndobo, Lusungo zenye wakazi takriban 41,593. Mradi huu umetekelezwa na mkandarasi mzawa anayeitwa Tinya Company Limited wa sanduku la barua 906 Njombe kwa mkataba namba AE mkwaju 092 mkwaju 2021 2022 mkwaju Mbeya mkwaju W73 chini ya usimamizi wa ofisi ya meneja ya TARURA wilaya ya Kyela. Muda wa utekelezaji wa mradi ni mwaka mmoja, yaani miezi 12. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2021 na ulipangwa kukamilika tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2022. Kutokana na changamoto ya mvua kubwa zilizonyesha wakati huo, mto ulifurika na kushindwa kuendelea na kazi, hivyo muda wa utekelezaji uliongezeka mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 3 mwaka 2023. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi wa ujenzi wa daraja ulipangiwa kutekelezwa kwa bajeti ya milioni 169 na 69,928 kutoka kwenye fedha za miradi ya maendeleo, yaani fedha za tozo fuel levy, kwa bajeti ya mwaka 21/22.
Uongozi wa Rais Samia kweli namkubali, kwa sababu sikutegemea kwamba ili daraja litakuja hapa. Ili daraja sisi, huu mto ni mkali sana, tulikuwa tunasumbuliwa watoto kwenda shuleni, hawakuwa wafiki shuleni kwa wakati. Kwa hiyo kufika ile daraja hapa, mimi nashukuru sana, nashukuru sana kwa serikali ya mama yetu Samia Suluhu. Kwa hiyo kwa hapa ili daraja limejengwa kihalia ambapo sisi wananchi kama sisi wananchi tumefurahi, tofauti na daraja ambalo lilikuwa kule juu kule, ile hatukuridhika nalo, kwa sababu ile daraja lile hapana. Hili ndio daraja limejengwa vizuri, hili daraja limejengwa vizuri na sisi wananchi tumelipokea.
Wa usafirishaji wa mpunga kutoka sehemu kutoka kulima huko tulipata shida kupatikana kusafirisha kuja sehemu za kunakohusika mjini sokoni Ngieke huko mnadani, kwa hiyo mada kwenye majumba mbalimbali huko. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hiyo mpaka sasa hivi Mungu kwa kweli yu mwema, awabariki.